Naam, karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama Darubini ya Channel 1.
Tuangazie sasa masuala ya kufungamana na ufisadi ambapo ripoti inasema kwamba komeni kuingiza siasa katika vita dhidi ya ufisadi.
Huo ndio uliokuwa wito wa Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi nchini EACC hii leo wakati wa uzinduzi wa mpango wake wa kimkakati wa miaka 5 utakaoongoza katika utekelezaji wa majukumu yake.
Waziri mwenye mamlaka makuu Musalia Mudavadi akitumia fursa hiyo kupendekeza kuondolewa kwa miswada miwili iliyowasilishwa kwenye bunge la kitaifa na ambayo inalenga kuondolewa kwa vipengee vinavyowapiga marufuku kuwania nyadhifa za uongozi maafisa waliohukumiwa kutokana na ufisadi na uhalifu wa kiuchumi.
Naam, Giverson Maina na taarifa kamili.
When a politician is being questioned, leave alone being arrested or being arrested or convicted, just being questioned about possibilities of engaging in corruption, that political party rises and to say we are being targeted. When this person was stealing, unless you are saying that as a party you sent him to steal on your behalf, which then we would have to deal with, allow this person to answer the questions that we are asking. If they answer correctly and we are satisfied, we will let them continue to serve your party. But let us not politicize the war against corruption. We will not succeed. Zero tolerance means that we will not tolerate corrupt people in our tribes, in our parties, and in any sector of society.
That there are two bills currently before the National Assembly which raise significant concerns in the ongoing battle against corruption. If these proposed amendments are accepted, they will open the door for individuals with corruption histories to hold public office and offer significant leniency to those inclined toward corrupt practices within the public sector. I kindly request the two members of Parliament to consider withdrawing their bills. We must remember that we can only defeat corruption if we stand together in unity of purpose and effort.
Naam, kando na hayo mtazamaji.